Wanafunzi walikuwa wakitazama taarifa za saa 1 jioni, huku usimamizi wa shule hiyo ukisema kwamba watu wawili wamekamatwa, mmoja akiwa mwanafunzi na mwingine mlinzi wa usiku. Wawili hao wanahojiwa na makachero wa DCI katika kituo cha Emali. Steven Nzioka amekuwa shuleni humo na hii hapa taarifa yake.
Shuleni Matiku, hali ya kawaida imerejea baada ya usiku wa mkasa ulioacha wanafunzi zaidi ya 150 wakikadiria hasara baada ya moto kuteketeza bweni lao. Bweni hili lililojengwa miaka michache iliyopita na aliyekuwa mbunge wa Kibwezi Magharibi Patrick Musimba alipo tena baada ya kuchomeka, huku paa la nyumba hii ikianguka kutokana na makali ya moto huo. Wanafunzi wakielezea jinsi walijaribu kuokoa baadhi ya bidhaa zao, lakini jaribio lao likaambulia patupu.
Saa 1:30 hivi ndo tuliona moto huku nje. Nilikuwa huko news, tukaona kijana akakuja akasema kuna moto imetokea huku, tukatoka nje tukaangalia, tukaona moto huku nje. So tukakimbia, walimu wakateremka huku chini, wakaanza kuzima moto. Walipoteza kila kitu, kuna kitu hapa inaweza okotwa, mattresses, pesa, nini, kila kitu, shopping nini, zote zikapotea.
Mwalimu mkuu wa shule hii ambaye alikataa kuzungumza kwenye kamera akisema wameduazwa na tukio hilo, kwani hawakuwa wameona dalili yoyote kuwa huenda jambo kama hili lingetendeka. Viongozi wakitaka wazazi kuzungumza na wanao, kwani shule kadhaa Makueni tayari zimeteketezwa moto, ikiwemo shule ya wavulana ya Ngoto, shule ya wasichana ya Makindu na ile ya wasichana ya Nyayo, kati ya shule nyinginezo.
Ni lazima wazazi tukae chini na watoto wetu tuwaeleze purpose ya kwenda shule ni kwenda kusoma, upate elimu ili iweze kukusaidia na pia iweze kusaidia wale wako nyuma yako, kwa sababu mimi kama kiongozi nimesomea kwa shule ya Kasikeu Boys. Hiyo shule nimepata wengine walikuwa wametangulia na saa hii wale wakafaidika, mimi nikafaidika. Wenzetu pia tunatarajia pia wale wanaotufuata pia na wao hiyo shule wafaidi. Kama sisi tungechoma, wako nyuma yetu wangepata nini katika shule zetu? Kwa hivyo ni lazima discipline iko kwako.
Washukiwa wawili waliokamatwa wanazuiliwa kituoni Emali huku uchunguzi zaidi ukiendelea, na huenda shule hii ikafungwa wakati wowote kulingana na mwalimu mkuu. Licha ya maafisa kukabiliana na majanga kutoka serikali ya kaunti ya Makueni kujulishwa mapema, inadaiwa kuwa walifika kama wamechelewa, jambo ambalo lilipelekea wanafunzi kupoteza kila kitu kwenye bweni hili. Wanafunzi hao wamekesha kama wameketi darasani. Stephen Nzioka, KTN News, kutoka shule ya sekondari ya Matiku, kaunti ya Makueni.
Tukitoka Makueni, mtazamaji, ni kwamba magavana sasa wanasema hawatakubali kupunguzwa kwa mgao wa fedha kwa kaunti hadi shilingi bilioni 380 kutoka shilingi bilioni 400, wakisema kwamba hatua hiyo italemaza shughuli za kaunti. Mwenyekiti wa baraza la magavana Anne